Kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Hapa neno lilimjia Yeremia kwamba yaani awatangazie watu habari njema, ila yeye anasema kwamba mimi ni mtoto, siwezi kufanya jambo hili. Ila anasema kwamba yaani Mungu alikuwa anamjua Yeremia kabla hata na baada ya kuzaliwa kwake, na alimtakasa kabla ya kutoka kwenye tumbo la mama yake. Ila anasema kwamba mimi siwezi, ila Mungu amwambia kwamba mimi nimekubariki wewe, yaani mimi nimekujua wewe tangu hujatoka kwenye tumbo la mama yako. Kwa hiyo unatakiwa uhubiri neno la, ila yeye alikuwa anaogopa. Na pia naenda kusoma Wafilipi 4 mstari wa 13. Wafilipi 4 mstari wa 13. Yeyote ambaye amepata
Mstari wa ngapi?
wa 13.
Wafilipi 4 mstari wa 13, nitasoma kama ilivyoandikwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Hapo natuonyesha kwamba hata ukiwa mtoto kiasi gani, hata ukiwa mzee, hata kama ukiwa bibi, hata huwezi hata kutembea, unatakiwa uinjili neno la Bwana. Usiangalie watu wanakufikiriaje. Maana woga ni pale unajali sana watu wanakufikiriaje. Hivi nikisema hivi watu watanifikiaje? Watanifikiriaje mimi? Kwa hiyo unakata tamaa na unaacha. Na naendelea sehemu nyingine, na sehemu ya pili ni vikundi vibaya. Vikundi vibaya yani ni sawa sawa na Sodoma na Gomora. Na hivyo vikundi vibaya mara nyingi wanaotaka kukuingiza ni marafiki wale wabaya ambao wapo kwenye hivyo vikundi. Au marafiki mara nyingi wanataka wakuingize kwenye hivyo vikundi ili upate shida. Ndio maana Mwalimu Stani alisemaga kwamba ukiona unapendwa sana ujue hapo kuna tatizo. Yaani kuna tatizo kubwa. Haiwezekani kila mtu anasema nakupenda, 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 haiwezekani. Maana kuna watu wanataka kuingize kwenye vikundi vyao vibaya. Ukiingia kwenye vikundi vibaya, hivyo vikundi vibaya ni kama vile wanataka wakuingize kuvuta bangi, kuwa mlevi, wanataka uwe lafulafu. Hawataki waone mafanikio yao. Ila hivyo vikundi vibaya hivyo unatakiwa vibadilishe wewe kwanza, wasikubadilishe wewe. Wewe unatakiwa vibadilishe, uvibadilishe wewe mwenyewe. Maana vikubadilisha wewe utaharibika, ila wewe ukiwabadilisha wao kwa njia ya jina la, kwa kuwatangazia jina, kwa kuwatangazia neno la Bwana watabadilika, ila usipende kukaa nao. Pia kitu cha tatu ni kazi. Najua kwamba wazazi mna kazi nyingi. Mara nyingine changata mnachelewa kufika hata nyumbani, nafika saa 4 au saa 5, wengine wanafika saa 7. Kwa hiyo hiyo inaweza kupelekea kikwazo katika kuifuata injili ya Mungu. Kwa sababu kwa mfano kuna ibada za kati, wewe unashindwa kufika. Na tunakuwa wachache kweli kweli. Ila sasa hizi tunaona tunazidi tu kuongezeka. Ila kuna kazi nyingine unaambiwa kwamba ufanye hadi Jumapili, usipofanya unafukuza kazi. Ila wewe jua kwamba hata kama ukifukuza kazi, wewe endelea kuhubiri neno la Mungu, usiache. Hata hivyo watu wengine wanafanyaga kazi hadi siku ya Jumapili yote ambayo ni siku ya Sabato kwa sababu ya economic crisis, yani matatizo kwenye uchumi. Kwa hiyo wanashindwa, wanasema kwamba nikienda kanisani leo nyumbani sitapata chakula watoto wangu. Kwa hiyo watu wanashindwa kufika. Sehemu nyingine ni migogoro katika familia. Kukiwako na migogoro katika familia, hii nayo inaweza kupelekea watu kuto kufika kanisani kisa tu ya familia. Kwa mfano, wakati nasoma, wakati niko bado sijafanya mtihani wa taifa, Kwa kuna rafiki yangu mmoja, yeye alikuwa kuna muda alikuwa hajafika shuleni kabisa, sijui ilipita wiki 2. Sasa sisi tukadhani kwamba ni uvivu, kumbe ni familia, ni matatizo katika familia. Kumbe hapo na mama na wa kambo, maana eti anamchoma choma eti visu kwenye paja, kisa eti hampendi. Kwa hiyo yeye akaamua tu kumtafuta dada yake la kumpata. Kwa hiyo akaamua tu na mwalimu alikuwa anampokea sana. Baadaye akaja kugundua, akasema kwamba usome kwa bidii,